Mtazamaji, leo Agosti 23 mwaka 2022, TAKUKURU TV imefika wilayani Kongwa, wilaya inayopatikana ndani ya mji wa Dodoma, na leo kupitia miradi inayotembelewa na mbio za Mwenge, TAKUKURU TV ipo katika hospitali ya wilaya ya Kongwa ambapo jengo la huduma za dharura limewekwa jiwe la msingi. Hapa tunakutana na mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kongwa, naye anatueleza umuhimu wa mradi huu wa maendeleo ambao ni mradi wa ujenzi wa jengo la huduma za dharura na majengo mengine katika hospitali hii yalivyoboresha huduma katika wilaya ya Kongwa na vitongoji vyake.
Kwa majina naitwa Dr. Majaliwa Philemon ambaye ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kongwa. Hospitali yetu kama hospitali ya wilaya ilianza mwaka 1998 ambapo ilikuwa na jengo moja, lakini kadri muda ulivyoenda kuna majengo ambayo yalikuja kujengwa baadaye, ambapo mojawapo ya majengo hayo ni wodi ya wazazi ambapo ilikuwepo wazazi waliojifungua na wanaosubiria kujifungua. Ikajengwa wodi ya wanawake na wanaume, baadaye ikajengwa tena wodi ya wanaume peke yao, afu baadaye tukaongezewa jengo la watoto. Na hivi karibuni serikali imeweza kutusaidia kuongeza kujenga majengo mengine zaidi, ambapo kati ya hayo tumeweza kujenga jengo la maabara ambalo linaonekana hapa nyuma, ambalo lilianza kutumika mwaka jana na huduma zinaendelea katika hilo jengo. Lakini pia tuliweza kujenga jengo la kuhifadhia dawa, store ya dawa ambalo nalo linatumika. Tuliweza kujenga jengo la mionzi ambalo liko pale nalo linatumika. Tuliweza kujenga jengo la kufulia ambalo nalo pia linaendelea kutumika. Pia serikali ikatuongezea hela tena kwa ajili ya kujenga majengo mengine, iliongeza shilingi bilioni 1.3, ambapo katika hayo tuliweza kujenga majengo manne ambayo mengi yayo yako katika hatua za mwisho na mengine yamekamilika na yanatumika. Moja wapo ya majengo hayo ni jengo la utawala wa hospitali, jengo la OPD mpya, jengo la wodi ya wazazi ambayo ni combined, ambayo yani kwamba kuna theater humo humo, kuna wanaosubiria na waliofanyiwa upasuaji huko huko, pamoja na sehemu ya watoto njiti watakuwa na hudumiwa huko. Lakini pia katika hizo hela tukajenga chumba cha kuhifadhia maiti ambacho nacho kimekamilika, tunasubiri tu vifaa viweze kukamilika katika hiyo jengo. Na hivi karibuni katika maendeleo hii miradi ya kupambana na COVID na maendeleo yake, kuna jengo ambalo tumejenga ambalo tumepewa shilingi milioni 300, jengo la huduma za dharura emergency medicine, ambalo nalo limekamilika, linasubiri vifaa tu ili liweze kuanza kutumika. Kwa kuongezeka kwa haya majengo tunasema kwamba huduma ya afya inapanuka, kwa sababu eneo lililokuwa inatolewa huduma ilikuwa ni dogo na idadi ya watu pia ilikuwa ndogo, lakini pia uzuri wa majengo ambayo yamejengwa unavutia watu, watakuja kuhudumia. Kwa hiyo tunategemea kuongeza idadi ya watu ambao tulikuwa tunahudumia kwa mwezi kutoka 1500 mpaka kufika 3000 zaidi. Lakini pia si tu kwamba ni kwa ajili ya wananchi wa Kongwa, kwa sababu halmashauri yetu tunahudumia wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya ya Kiteto, wilaya ya Gairo, Mpwapwa pamoja na Chamwino, lakini na vitongoji vyetu vya halmashauri yetu. Kwa maana hiyo wale ambao walikuwa wanashindwa kufika huku wanaweza kufika kwa sababu huduma zitakuwa zimepanuka katika halmashauri yetu. Katika miradi hii ambayo imekuwa ikiendelea, miradi ya maendeleo katika halmashauri ya Kongwa, hasa miradi ya afya, lakini katika kusimamia huku, kwa sababu kuna timu za usimamizi ambazo zinasimamia hii miradi, ambapo hizi timu ndizo zinazofanikisha ufanisi wa hii miradi, lakini pia tunafanya kwa karibu pamoja na taasisi zingine ambazo zinahusika katika kuwezesha miradi hii iweze kukamilika vizuri, kwa sababu bila kuhusisha hizo taasisi miradi hii isingeweza kukamilika, kwa maana ingeweza kutumika hela zikatumika vibaya na miradi isikamilike kwa ufanisi ule ulikuwa unatakiwa. Kwa sababu hiyo, pamoja na kwamba timu zingine zinahusika ikiwemo timu ya kupambana na rushwa ambao pia wanakuwa wanasimamia kwa karibu katika kutekeleza hii miradi ili kuona utekelezaji wake unaenda inavyopaswa. Nina wito kwa wananchi na kuwashauri kwamba sasa hivi halmashauri yetu ya Kongwa ina hospitali nzuri na huduma nyingi nzuri zinapatikana. Kwa hiyo nawashauri wananchi wa Kongwa na kuwaomba waendelee kutumia huduma zetu katika hospitali yetu ya halmashauri.
Mtazamaji, TAKUKURU TV iliongea na baadhi ya wananchi waliofika kupata huduma katika hospitali hii na kutaka kujua kutoka kwao umuhimu wa hospitali hii wilayani hapa na pia ongezeko la majengo na huduma mbalimbali zitawasaidia kwa namna gani.
Kwa majina naitwa Waziri Pearson Mpembeule, ni mwenyeji wa kata ya Mtanana, mzaliwa wa kijiji cha Ndalibo, mkulia wa kijiji cha Ndalibo. Kabla ya haya majengo kulikuwa na uhaba wa majengo. Yani ninavyozungumzia uhaba ni kwamba hata hapa tulipo ni mahali jengo jipya hili. Kabla hili jengo watu tulikuwa tupumzika kwenye vimvuli humo, watu wamezagazaga, hata muonekano wa hadhi ya halmashauri ilikuwa haipo. Lakini leo hii tumekaa hapa kwa ustaarabu, majengo yameongezeka hapo. Pia huduma kwa mfano kwa akina mama, majengo yameongezeka hapo, na hata hali ya utoaji wa matibabu imeongezeka kwa kiasi fulani. Kuhusu habari ya rushwa, ingesema kwamba iwepo katika wilaya hii ya Kongwa, haya majengo leo tusingeyaona, na pengine tungepata taarifa tu baadaye kwamba kulikuwa na mradi utakao ufanyike katika hospitali ya wilaya ya Kongwa, lakini rushwa imetawala, majengo yameshaliwa. Lakini tunashukuru sana serikali, tunashukuru TAKUKURU kwa kusimamia hili. Majengo yamesimamiwa vizuri, mradi umeenda vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kuzuia hili wimbi la rushwa, hatimaye tumepata haya majengo. Wangu ni kwamba waondoe ile imani potofu ya kusema kwamba mjini ndiko kuliko na huduma za afya au huduma bora. Huduma bora zinapatikana hata huku kwetu, lakini kikubwa tuwe tunatoa support kwa serikali inapotoa mradi kama hii. Kama raia, kama wananchi, tunatakiwa tuwe tunaikubali kwa moyo mmoja.
Nangu naitwa Lea Chilangazi, natokea Mkoka. Tunashukuru serikali imetufanyia mradi mzuri tu, watoto wetu hawapati shida kuhusu maji, maji yapo kila sehemu. Tunashukuru serikali yetu inatufanyia vitu vizuri sana. Kwa kweli mimi naona kama tutanufaika sana, kwa sababu ni kama majengo yamejengwa na serikali ni mazuri sana. Kwa mfano, kama tumepata huduma za maji kila sehemu, ukiingia chooni maji, ukienda kule watoto hawapati shida, matangi yamejaa kila sehemu, na kama kweli majengo yamejengwa hivi, huduma zitaendelea kuboreshwa vizuri tu. Rushwa ingetawala, mi nadhani hata haya majengo tusingeyaona. Mimi hapa kama na wiki mbili sijaona hata mgambo aniambie nipe hela ndo uingie. Hapana, tunaingia tu muda ule ikifika tunaingia, na rushwa haipo. Na rushwa ingekuwepo hapa, majengo haya tusingeyaona, wala usambazaji wa maji hivi tusingeona.
Mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Ni kuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.